Unajua vitu zinaenda zinabadilika.
Mm.
Zamani kulikuwa hamna mtangazaji anaweza ingia studio hivi.
Sasa tunaka yeah.
Mm. Mm. Yani kweli.
So, we.
Yaani ilikuwa cha.
Kweli.
Lakini sasa tunaingia
Yeah.
Yani kweli.
tunafanya program na vitu inaenda.
Tuna fashion
Ehe, huko unaona wazazi wetu ndio ambao walikuwa wanaingia na gauni na kamata mpaka chini.
Yani kweli. Kweli.
na ina malinda.
Mm.
Mimi nataka nivae suruali kama mwanaume, nataka nivae suruali kitambaa ikati, alafu malinda huku matatu kwa matatu sita.
Mm. Mm.
Na moja limeshuka hapa shue,
Ehe,
Panga.
limenyoshwa.
na mpenzi mtazamaji, karibu sana.
Na unafuata script.
Kama nina kifua sifanyi kipindi.
Yes. Uwezi.
Sasa vitu vimebadilika bwana.
Yeah.
Sasa dunia inakoelekea, itakuwa balaa sana.
Mm. Sana sana sana.
Balaa sana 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 sana, itafika hatua.
Hivi inaweza kuwa mzazi ana tatizo la afya ya akili akashindwa namna ya kumlea mtoto.
Mm. Wapo wengi. Na hasa wengi unakuta kina mama wanakutana pengine, kwa mfano kama akiwa ni mwanamke ambaye anajifungua kwa mara ya kwanza anapata postpartum depression, akikosa backup ya mzazi.
Eh.
Unajua kuna wanawake wengi sana ambao wametelekezwa kipindi cha ujauzito na kuna ambao wamesalitiwa kipindi cha maternal period.
Mm. Mhm.
Yaani kipindi ambacho anaugulia maumivu ya ujauzito ndicho kipindi ambacho mume wake anatumia kama fursa ya kutafuta mtu mwingine wa kumliwaza.
Mwingine.
Hiki ni kipindi ambacho wengi wanaathirika sana kisaikolojia.
Oh my God. Mm.
Yeah.
Na kuna wale ambao wakati wanapata ule ujauzito, walipata ujauzito kwa namna ambayo haipendezi, pengine walibakwa.
Mazingira magumu.
Oh.
Sasa mtu kama huyo anakuwa anaishi na ile mimba, hana furaha.
Mm.
Kwa hata kizaa anaweza kawa na furaha. Ndio maana kuna wazazi wengine unaweza ukashangaa ni mama yako mzazi, lakini tu akupendi, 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 akupendi.
Mm.
Unajiuliza, mimi ni mama yangu mzazi.
Unajiuliza ni nini? Mm.
Ni mama yangu mzazi, nao ni wazazi wangu kabisa. Mbona mimi anipendi hivi? Kuna sababu ya kutokupenda wewe, wala hata hakuna sababu nyingine.
Okay.
Kuna kitu ambacho yani akikuangalia anajisikia uchungu.
Oh my God.
Mm.
Na katika haya yote haya,
Mm.
Mm.
kuna mstari mwembamba sana kati ya teknolojia kwa watoto na maadili.
Hey, kabisa yani. Na kuna kitu umekizungumzia kuhusu mavazi. Unajua maadili sasa hivi yamemonyoka sana. Na watu wengi wanajifunza kuhusu utamaduni wa magharibi, jinsi wanavyovaa, jinsi wanavyonyoa, jinsi pia wanavyo behave au wanavyo onyesha tabia zao kwa wazazi. Kwa hiyo kuna watoto ambao wanakuwa na viburi kwa sababu wameona pengine kwenye mitandao mtoto anambishia mzazi wake kwamba hapana, haiwezekani, na yeye kumbe inawezekana, na let me imitate this.
Mm. Yes.
Kwa hiyo nadhani maadili kwa kiasi fulani yamemomonyoka kwa sababu ya mitandao ya kijamii.
Mm. Okay. Sawa. Mi nadhani tumeongea mengi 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 sana na natumaini kwamba likizo hii itakuwa ni likizo ya kipekee sana kwa wazazi eh.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Itakuwa ni likizo ya wazazi kukaa na watoto wao na kuweka vifaa vya kielektronic pembeni, kufuatilia homework na kuzungumza na watoto wao kinagaubaga. Nadhani somo limeeleweka.
Na pia labda tuambie wazazi sasa, watoto sasa hii likizo hii
Mm.
Mm.
wanawakimbilia sana simu kuchezea.
Mm.
Mm.
Kwa bahati mbaya sana sasa hivi watu katika simu zao wana matukio yaliyotokea siku chache hapa nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Oh, yes.
So ikitokea mtoto anaweza kuona
Yeah, ni
Mm.
ambaye amehusisha mauaji,
kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Mm.
Itaharibu saikolojia yake, ni kweli.
Mbaya
saikolojia mbaya sana.
Ni mbaya sana, mbaya sana.
zaidi, yes.
Sababu
Sawa.
Ni aidha tufute au asikamate kabisa kifaa chako.
Mm. Asikamate kabisa. Mm. Mm.
Na kwa nini ashike?
The Bantu, The Bantu.